Wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mtu yoyote anayefanya machafu, ya dhambillah, imani ya Uislamu ya ukamilifu inaondoka. Zamani ilikuwa mtu katika miji anaweza shaitani akamwingia kwenda kufanya zinaa, akasafiri akaenda zaidi ya kilomita 50 kwenda kufanya huko. Haya anayo, anaogopa. Leo wanashikana mikono, wanaingia guest kwenda kufanya uchafu, wala hawajali, haya imeshaondoka tena. Leo unasafiri, unapanda basi, inawekwa televisheni pale, miziki. Hawajui katika basi lile kwamba sio watu wote wanapenda uchafu ule, ni uchafu. Na jamii iko wazi, inaona jambo la kawaida. Fikiria unatoka Mwanza mpaka Dar es Salaam, mpaka unashuka unakwenda nyumbani kwako, bado mziki unadunda kwenye kichwa chako, maana umekaa mpaka umeuzoea. Kwa nini Allah asilete maradhi katika jamii hii? Na bahati mbaya sana, umma huu, umma ambao unatarajia kupata dawa ya ashafaa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama, ndio umma huu ambao leo unakaa kwenye matelevision wanaangalia tamthilia na familia zao. Mnapigwa vita vya kifikra ndani ya majumba yenu. Mtu kapigwa mimba pale, watu wanakaa wanashangilia, na nyinyi mmekaa mnapigwa makofi. Kesho binti yako anakuja na mimba, wewe ndio chanzo na sababu. Maisha ya uchafu huu sio tu ndani ya majumba, kwani biashara haiwezi kuuzwa bila matangazo ya miziki. Watu wanataka kuuza sabuni, majiko, gesi na kadhalika, lakini watachukua vibali, waweke maeneo ya wazi, wapite barabarani na magari makubwa. Mabinti wa Kiislamu waishalewa mule kwenye gari, matangazo, wanapaki magari, wanashuka uwanjani, wanakata viuno pale. Ni kina nani hawa? Hawa ni mabinti zetu, dada zetu wa Kiislamu. Lakini dada yako katika imani, kwa nini Allah asilete gharqa katika jamii? Leo kila mtaa pombe 200 unapimiwa, 500 unapimiwa, akizunguka kirudi 100 unapewa. Hebu fikiria, ni hawa vijana wetu. Ndio maana kumwona mtu mwanadamu, lakini unashangaa hivi hana haya huyu, mbona yuko hivi? Yani hata hivi anaweza kufanya hivi, hivi ni hivi. Allah alishaondosha haya, ni adhabu kwa Allah juu ya umma. Tusipokuwa makini, tutarifishana haya. Kila mmoja achukue jukumu lake, akijua atakuwa masul mbele ya Allah.